Wengine mchukue TBA na sehemu nyingine, wapatie kazi ya kufanya mapitio ya mradi ili muone kwanza thamani halisi ya mradi, fedha ambayo imeshakwisha tumika, na muangalie na kuhakikishieni mtapata savings kidogo. Mkisave kidogo itasaidia kuangalia namna nyingine. Wafanye mapitio. Si fedha ni ya umma na inatakiwa kuwepo na justification ya matumizi yake. Kwa hiyo pitieni, jiridhisheni. Bilioni 4 ni fedha nyingi. Tukiitamka tu hivi inaweza ikaonekana kama nani, lakini ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo pia tuitengenezee mazingira ya kufanya mapitio ya kina, tujiridhishe, alafu baada ya hapo ile mtoo save kama ikitokea tuielekeze kwenye hayo, mkianza na hizo nyingine. Lakini tunachotamani ni kuona tunapokuwa tunaleta fedha au fedha inaletwa huku na serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Matamanio yetu sisi ambao ndio tuna ilani, tumeitengeneza ilani na ndio inayotekelezwa, ni hii miradi ifike mahali iishe, tusonge mbele kufanya vitu vingine. Tukiwa tunakuja hapa kila siku ni shida, kila siku ni shida, haitusaidii. Kwa hiyo fanyeni mapitio ya kina kwa haraka, angalau ndani ya wiki 3 wana uwezo wa kufanya mapitio na kutoa mapendekezo.